Adhis Jojo.
Najua naitwa Adhiambo. Ilikuwa lazima utangazie kila mtu. Habari zenyu. Sleepy anasema sijabeba, lakini si hata nyinyi mnajua nimebeba kwa akili. Alafu unajua Valentine's ilipita, watu waliletewa presents. Hata mimi boyfriend wangu Kinuthia aliniletea hii jacket. Alafu unajua it is a golden edition. So niliamua mimi nita celebrate Kenya as a whole. Si tujipigieni makofi. Mwaso wale wa Kenya wenye hawabagui kazi, watu wa Western wanaweza fanya kazi yoyote. Hakuna sekta hapa Kenya utawakosa. Starting from top, education sector, Magoha, football sector, wanyama, hata mining sector, Wetangula. Kitu tu yenye hawawezi fanya ni kukua office messengers. Utatuma mtu aende kwa kampuni nyingine kufanya benchmarking, akirudi amenyamaza. Unashangaa ni nini mbaya? Kumbe vile ulimtuma njaa ilimtwanga mpaka akakula feedback. And then I also want to celebrate the Ministry of Education juu ya kazi wamefanyia watoto, si ndio? Niko tu na shida na wao na watoto wa Kisumu kidogo tu. Unajua sistangu juzi alitoka half term kukuja nyumbani hakuperform poa. Nikasema wacha niangalie question nione shida ni gani. Kumbe hata si yeye hakufail. She only differed with the examiners. We imagine swali yenye examiners wanasetia mtoto wa Kisumu. Ati Onyango wako na mpango wa kando, kanusha. Ladies, si mnajua wanaume Wajaluo? Utakanusha nini hapo na ni ukweli? Hata swali ya English ati Arsenal will win Premier League this season. Which tense is that? Hiyo si ni kuchezea watoto akili. That is an FIT, in short, future impossible tense. And then I was also reading her history paper. Ati Otieno wants to vie for president 2020. If he wins, he will be the dash president of Kenya. Number A, fifth. B, first. Wait. Mwalimu, hiyo swali iko na shida. Uko sure hapo kwa Otieno sio baba? Alafu ladies, najua we are not, many of us are single, si ndio? Sasa this year, kabla hujaingia box ya mwanaume, please take note of the following. First, mavazi. Tafadhali ogopa mwanaume amevaa suti. You know many men nowadays hide behind clothing to lure us. Usiwahi ona mwanaume amevaa suti ana drive gari kali ukafikiria ako na pesa. Pengine ni Mjaluo. Mechanic amepeleka gari ya wenyewe road test. Alafu number 2, career. Unajua in as much as tunapenda watu, you have to look kwa career ya mwanaume juu kuna career zingine ziko tu na mikosi. Number 1, polisi. Mimi siwezi date polisi. In as much as their prime role is to protect us, siwezi wa date. Because ukiwa date, utashinda tu uko insecure ukujua hauko peke yako. Si hata nyinyi mnajua motto yao ni utumishi kwa wote. Thank you very much. That was my time.